Kwenye asilimia 100 ya mambo yote ambayo nimekuwa nikiyazungumza hapa, asilimia kama 95 huwa ni mambo ambayo yanatokea na yanatokea vile vile ambavyo tumezungumza. Mtakumbuka mwaka 2025 mapema sana baada ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kutangaza kwamba anaye mpango wa kukutana na viongozi wa Urusi pamoja na Ukraine kwa ajili ya kujadili namna gani ya kumaliza mgogoro ambao unaendelea. Mnakumbuka moja kati ya makala safi kabisa ambazo nimewahi kuwaletea hapa ilikuwa ni kuhusu ugumu na uwepesi wa Rais Donald Trump kumaliza mgogoro kati ya Urusi pamoja na Ukraine na sababu za ugumu wa kumaliza mgogoro huo. Mtakumbuka nimewahi kuwaeleza kwamba ugumu wake unakuja kutokana na zile nchi washirika ambazo zinashirikiana na Marekani katika kuisaidia Ukraine kupambana na Urusi, na nikataja mataifa kama ya Canada, Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Poland, Italy pamoja na mataifa mengine. And of course tunafahamu hivi sasa moja kati ya ugumu ambao umekuja kuwa ni mkubwa sana kwenye kumaliza mgogoro kati ya Urusi pamoja na Ukraine, kwa maana ya Marekani kuingilia kati, ni hizo nchi ambazo niliwahi kuzizungumza back then. Kwa hiyo kila neno ambalo tunalitamka hapa linatimia kwa namna ambavyo linatimia. Sasa kauli ambazo zilitokea ile tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025 kati ya rais wa Marekani Donald Trump pamoja na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky zilikuwa zinatuonesha mwanzo wa mwisho na mwanzo wa mwanzo wa mpasuko wa Ulaya kwa ujumla wake. Sasa kuna watu ambao walisema rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alionyesha ukomavu mkubwa sana, lakini binafsi nilisema mbele ya kamera rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anaonesha kwamba alionyesha ukomavu mkubwa, lakini nyuma ya kamera Bwana Volodymyr Zelensky anajutia sana maamuzi ambayo aliyafanya, kitendo ambacho kinapelekea rais wa Ukraine kwa hivi sasa kuishi katika kiwango kikubwa sana cha mawazo, kwa sababu washirika wake wakubwa ambao walikuwa ni Marekani wameanza kujiondoa mdogo mdogo, na kitendo ambacho kilifanyika hiyo tarehe 28 kilionyesha dhahiri shahiri kwamba sasa Marekani si tena mshirika wa moja kwa moja wa Ukraine. Labda rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky aende kupiga magoti na kumuomba radhi rais wa Marekani Bwana Donald Trump Jr. Na niliwaambia mapema nikasema kwamba Zelensky atakuja kuomba radhi. Sasa tumeona kauli ambayo imezungumzwa na hao hao wa Marekani ambao sasa wameamua kumuonesha kitu ambacho sio kizuri sana rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Mnajua ni nini? Iko hivi. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema anataka rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amuombe radhi hadharani ndipo atakapokubali kurudisha upya uhusiano kati ya Marekani pamoja na Ukraine baada ya viongozi hao wawili juzi kuzozana mbele ya waandishi wa habari katika ikulu ya Marekani, White House, kitendo ambacho Trump anasema Zelensky ameidharau vibaya mno Marekani. Hii ni kwa mujibu wa kauli ambazo zimetolewa na vyombo vya habari, lakini kupitia kile ambacho kimezungumzwa na Bwana Donald Trump mwenyewe, lakini pia kupitia katika ukurasa wa Truth Social, mtandao huu wa kijamii, Bwana Donald Trump alibandika chapisho moja jingine ambalo chapisho hilo nimeona ni kama linaenda kuwa mwiba kwa watu wa pale nchini Ukraine. Anasema maneno haya ambayo naomba niyasome kama ambavyo aliandika. We should spend less time worrying about Putin and more time worrying about migrant rapes, grants, drug lords, murderers, and people from mental institutions entering our country so that we don't end up like Europe. Hii ilikuwa ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Yaani unaona ni kama Bwana Donald Trump kaamua kabisa kujiondoa kwenye mpango wa kuzungumza kuhusu Ukraine. Anasema tunapaswa kutumia muda mchache sana kuhangaika kuhusu Bwana Vladimir Putin na badala yake tunatakiwa kujali zaidi kuhusu magenge ya ubakaji, wahamiaji haramu, watumiaji wa dawa za kulevya, wauaji pamoja na watu ambao wana mtindio wa ubongo ambao wanatoka kutoka katika mahospitali, hospitali za watu ambao wana utindio wa ubongo na kuingia katika taifa letu la Marekani ili tusije tukawa kama Ulaya. Naomba nirudie, ili tusije tukawa kama Ulaya. Yani mnaona kile ambacho niliwahi kukizungumza pia back then kwamba kutakuwa na mpasuko mkubwa sana ndani ya Ulaya. Nafikiri sasa mnaweza mkaelewa. Mmeona jana zile baadhi ya nchi wanachama wa EU ambazo nchi wanachama wa EU zipo 27. Marekani tunafahamu sio mwanachama wa nchi wanachama wa EU, na jana wamekutana, wamefanya mkutano kwa ajili ya kujadili namna gani ya kuisaidia hiyo Ukraine kujihakikishia ulinzi wa kupambana na serikali ya Urusi. Mara nyingi sana Marekani amekuwa akialikwa kwenye hiyo nchi, kwenye hizo EU kama nchi mshirika ambaye sio mwanachama wa EU, lakini for the first time jana tarehe 2 mwezi wa 3 2025, kikao au mkutano umefanyika pasipo kuwepo kwa Marekani, hali ambayo inaonyesha kuzorota au kudorora kwa uhusiano wa moja kwa moja kati ya Marekani pamoja na zile nchi mbalimbali zilizopo katika Umoja wa Ulaya. Hatuishii hapo kwenye kile ambacho kimezungumzwa na Rais Donald Trump kwamba Bwana Volodymyr Zelensky anatakiwa kupiga magoti. Tunaenda mbele zaidi, tunakutana na kauli nyingine ambayo nayo ni kauli ngumu kidogo kwa Bwana Volodymyr Zelensky, kwa sababu washirika wake sasa hivi ni kama wote wameanza kumnawa, hawahitaji tena kuwa naye, mara baada ya kauli moja ambayo imezungumzwa ambayo inasema kwa hivi sasa Bwana Volodymyr Zelensky hatakuwa na chaguo jingine lolote lile zaidi ya kwenda kupiga magoti na kumwomba radhi rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Bandiko ambalo lilichapishwa lilisema, "Now Zelensky will have no choice but to back down and accept Trump's terms, but here is the genius part: Trump is actually protecting Ukraine without dragging the US into war." Akisema maneno haya kwa Kiswahili kwamba kwa hivi sasa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky hatakuwa na chaguo lolote ila kurudi nyuma na kukubali masharti ya Donald Trump. Lakini hii hapa ni sehemu ya fikra ambayo Bwana Trump anailinda Ukraine bila kuivuta Marekani kwenye mapambano. Kwa kufanya mazungumzo ya mkataba wa madini, Trump anahakikisha kwamba Marekani watahusika katika sekta ya madini ya Ukraine. Hii inazuia Urusi kufanya uvamizi kwa sababu kuishambulia Ukraine kungemaanisha kuhatarisha maisha ya Marekani, jambo ambalo lingelazimisha Marekani kujibu mashambulizi. Trump alicheza pande zote mbili kama mchezaji mkuu. Hatimaye Zelensky hatakuwa na chaguo ila kukubali, kwa sababu bila msaada wa Marekani Ukraine haiwezi kushinda vita vya muda mrefu dhidi ya Urusi, na mara makampuni ya Marekani yana shughuli za uchimbaji madini nchini Ukraine, Putin hataweza kushambulia bila kusababisha madhara makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo hakutakiwa kumdharau Donald Trump katika mchezo huu, yuko mbele ya kila mtu kwa zaidi ya mara 10. Yaani hiki ambacho kimezungumzwa na huyu mwamba, ninaona hiki ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawaelewi. Mnakumbuka kwenye group letu lile la WhatsApp nimewahi kuambia jambo moja. Nikasema moja kati ya mistake ambayo ameifanya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ni kutaka kuonesha ulimwengu mbele ya kamera kwamba yeye ni mtu mashuhuri sana, ni mtu shupavu sana, lakini alikuwa hajui mpango wa Bwana Donald Trump ulikuwa ni mpango gani. Mpango wa Donald Trump ulikuwa ni mpango mzuri sana kwa sababu aligundua kwamba Urusi kuizuia kuishambulia Ukraine ni jambo ambalo haliwezekani, na haliwezekani kwa sababu kubwa mbili. Haliwezekani kwa sababu tayari Urusi kuna maeneo ambayo wameyachukua ambayo yalikuwa yapo upande wa Ukraine na wanahitaji kuyalinda kwa nguvu zozote zile. Lakini pia ni ngumu kwa sababu Urusi hawatakubali Ukraine kujiunga na muungano wa NATO. Hayo ni mambo makubwa ya msingi ambayo dunia ilikuwa inapaswa kuyaelewa kinaga ubaga, lakini rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky pamoja na wewe mnatakiwa kuyaelewa. Sasa Bwana Donald Trump yeye ambacho alikifanya, alijua kwamba hawezi kwenda kusema aisapoti Ukraine, aihakikishie ulinzi, apeleke wanajeshi wake katika mipaka ya Ukraine pamoja na Urusi, apeleke sijui vifaru, silaha, mabomu pamoja na makombora na mambo mengine, kwa sababu aligundua kwamba akili za Rais Vladimir Putin anazijua yeye mwenyewe. That's why kwenye yale majadiliano au yale mabishano ambayo yalitokea tarehe 28, Bwana Donald Trump alitamka kauli hii: tunaweza tukawaacha muendelee kupigana, ila kitakachowatokea hamtakaa mkisahau. Mnaelewa eh? Hii niliwaambia ilikuwa inatokana na yale makubaliano kati ya Riyadh, yale makubaliano ya Riyadh kati ya Marekani pamoja na Urusi. Sasa Donald Trump alichokuwa anakihitaji ni nini? Akichukua eneo ambalo lina madini pale nchini Ukraine, basi wao watakuwa wana milki au watakuwa wanatakiwa kulinda lile eneo ambalo lina yale madini lisiweze kushambuliwa hata kidogo. Sasa Urusi yeye anahitaji maeneo ambayo ni very potential yaliyopo pale nchini Ukraine. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama Marekani angekuwa amepata hayo maeneo, Asingekwenda kuishambulia au Urusi isingekwenda kuishambulia Ukraine, kwa sababu kitendo cha kuishambulia Ukraine ingekuwa ni kama kuishambulia wanajeshi waliopo pale nchini Ukraine wanaolinda wa Marekani, wanaolinda yale madini, wanaolinda viwanda vya kuchakata madini pamoja na mambo mengine. So it was a big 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 trick ambayo nafikiri Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky hajaielewa, kwa sababu anaamini kwenye kusikiliza sana kuliko kutumia akili yake binafsi. Anadanganywa na hao Waingereza, anadanganywa na hao wa Canada, anadanganywa na Wajerumani, anadanganywa na Wafaransa, na mwisho wa siku hawawezi kuwa na msaada wa aina yeyote ile. Kwa hiyo hii ilikuwa ni trick moja nzuri sana ambayo binafsi mimi ninaiona kama Bwana Volodymyr Zelensky alikuwa anatakiwa kuitumia sasa hivi katika gap ambalo Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alikuwa anatakiwa kulitumia this time around, ilikuwa ni hili gepu la sasa hivi, na kwa sababu kesha watibua hawa wa Marekani ambao walikuwa ndio wasaidizi wake wakubwa, basi tutarajie makubwa ambayo yatatokea. Tumeanza kuona wameanza kusema uchaguzi ufanyike haraka sana pale nchini Ukraine. Yani hizi ni dalili za kwamba rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky muda wowote kutoka sasa ataondolewa katika ikulu ya White House kwa aibu kubwa sana. Maana hao Waingereza simuoni mwanaume ambaye anaweza akajitokeza mbele ya Urusi. Hao Waingereza, hao Wafaransa, hao Wajerumani, hao wa Canada, hao wa Poland, ndio wa Italy wanaweza akampa silaha huyo Ukraine, lakini hizo silaha watamwambia hatutaki zitumike kuishambulia Urusi. Sijui kama mnaelewa maana na wenyewe wanaogopa sana kwenda kupambana moja kwa moja na serikali ya pale Urusi. Kwa hiyo watampa silaha ndio, but watampa with deep condition ambazo hizo condition zitamfanya rais wa Ukraine asiwe na maamuzi na hizo silaha ambazo atakuwa amezipata. Kidogo Marekani alikuwa anajitutumua. Sasa Marekani sasa hivi ameanza kuonekana ni kama kijimbwa kidogo ambacho anatembea nacho Bwana Vladimir Putin popote pale anapoenda. Yaani Bwana Donald Trump sasa hivi ameanza kuonekana ni kama lapdog ambaye anatembea na Bwana Vladimir Putin saa na wakati wowote ule. Sisi kama daraja tunatumika kuwafikishieni ripoti ambazo wakati mwingine zinakuwa ni ripoti ambazo hazichanganuliwi katika muktadha ambao dunia inatakiwa kuelewa, zina fichwa fichwa fulani hivi, lakini sisi tumesema siku zote tutaendelea kuwapa hizi taarifa kwa namna ambavyo tunazipokea, ili watu muwe mnauelewa wa aina moja kwamba dunia tuliyokuwa nayo sasa hivi ni dunia ambayo inaenda katika mwelekeo gani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.